Wanaoharibu maisha ya watoto wa kike ambao wako mashuleni na wanaofanya vitu vyote vya hovyo vinavyoharibu watoto. Serikali ya awamu ya sita chini ya Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan tutachukua hatua na tunachukua hatua. Mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa usalama wa mkoa nasoma ripoti nyingi sana. Sasa viko viashiria vya watu wanapenda kubaka, kulawiti, kunajisi. Hizo indication nazionaona kwenye baadhi ya ripoti. Sasa niwaambie tu kwamba hatutacheka na mtu. Hatutacheka na mtu, hatutakuwa na msalie mtume. Na kama kuna wengine wanafanya vituko hivyo kwa sababu labda wameambiwa na waganga wa kienyeji na nini, kwamba ukifanya hivyo utafanikiwa, tutawatafuta nao na waganga wenyewe vile vile, tutadili nao waganga. Kwa hatutaishia kwa yule aliyefanya tu tukio hilo, tutakwenda tutamminya, atatuambia nani aliyemwelekeza kwamba hicho alichokifanya akafanya. Tutadili na mganga pia. Kwa hiyo tabia hiyo katika mkoa huu nisingetamani kuiona inajengeka, kwa sababu tunawaharibia watoto na tunaharibu kizazi cha taifa letu ambao baadaye wanaweza kuja ndio marais, ndio mawaziri, ndio makatibu wakuu, ndio wakuu wa mikoa na kadhalika. Kwa hiyo ni lazima kuwalinda watoto wa kike kwa nguvu kubwa sana. Tutawalinda kwa nguvu kubwa mno. Kwa hiyo yoyote atakayedhani anataka kujaribu jaribu hivi, wewe kama unapenda wanafunzi mvishe mkeo uniform, malizana naye nyumbani. Kuna kitu wazungu wanaita fantasy, si ndio? Matamanio. Yaani kuna watu, unajua dunia imeharibika na hii mitandao na nini. Yaani kuna mtu anaweza akili yake tu yeye anapenda kutembea na mwanafunzi, si ndio? Basi mshonee mkeo uniform, alafu fanyeni vituko vyenu mnavyotaka kufanya huko kwenye faragha yenu. Unaona? Kama unampenda mkeo afanane na polisi, mvishe uniform ya polisi, malizana naye huko huko ndani. Usiende ukagusa wanafunzi. Ukigusa wanafunzi, jua kwamba tutakushughulikia. Na hatutacheka na mtu, hatutakuwa na mzaha kwenye hili. Naomba pia kuchukua nafasi hii, DC uko hapa, taarifa hizi ziwafikie na ma-DC wengine wote. Hakuna mambo ya kwamba sijui mtu kabaka tunaenda kupatana nyumbani. Muhali hakuna. Akifanya tukio especially kwa mwanafunzi, ukifanya ukatili dhidi ya watoto tutakushughulikia. DC zimuwe wakali kabisa, msicheke na mtu kwenye hili. Sisi tumekubaliana kule kwenye kamati ya usalama ya mkoa, taarifa za namna hiyo zikija tutakusaka. Ukikimbilia Mbeya tutakufuata huko huko Mbeya. Ukikimbilia sijui Zambia tutaomba kibali maalum, tutakwenda tutakuchomoa Zambia. Hakuna serikali yenye mkono mfupi. Serikali kila siku inakuwa na mkono mrefu. Tutakuibua kokote ulipo. Kwa hiyo ujumbe huu uende uwafikie watu wenye tabia za kifataki. Yeye akiwasha fataki, sisi tutamwashia lile zamani kwa inaitwa skadi. Tutawasha skadi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.